EATV saa moja tumefika katika kijiji cha Kijungu wilayani Kiteto mkoani Manyara na kuongea na baadhi ya wananchi ambao wameeleza adha walizokuwa wanakabiliana nazo kwa muda mrefu, lakini kwa hivi sasa serikali imesikia kilio chao hicho na kuwajengea kituo cha afya ambacho kitasaidia zaidi ya wananchi 31,000.
Zamani hakukuwa na kituo cha afya, lakini sasa tunamshukuru Mungu ametuletea kituo cha afya. Kwa hiyo akina mama
Tulikuwa sio akina mama tunajifungulia njiani njiani ovyo ovyo. Tulipoona hichi kituo kimejengwa, si tumelizika wote, tumefurahi, tunaona hali ya kawaida. Tunamshukuru Mama Samia kwa kazi aliyotufanyia. Tunamshukuru, tulikuwa tunajifungulia nje, wakati huo tulikuwa hatuna umeme, tunasumbuka, lakini sasa hivi tunashukuru kweli.
Hiyo akina mama tutafaidika kwa ajili tulikuwa tunapata shida kujifungua. Tulikuwa tunaenda kijiji kimoja kinaitwa Songe ambaye ni mkoa wa Kilindi. Na pia eneo lingine ilikuwa ni Kiteto.
Leo tunaona neema ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba imetushikia wana Kijungu na tarafa ya Kijungu kwamba tumepata kituo cha afya na itaweza kuwahudumia wakazi wa tarafa ya Kijungu na kijiji cha Kijungu. Ni swala la kumshukuru Mungu sana.
Mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Ole Kaita ameshukuru serikali kwa kutoa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya, na hapa anaeleza.
Sisi tulinufaika na vituo vya afya viwili, milioni 500 hapa na milioni 500 kituo cha afya cha Orboroti. Na wananchi wa hapa ni wachapakazi sana, mchango wao upo kwenye kituo cha afya. Kwa kweli naombeni mjipige makofi kwa kazi kubwa mliyofanya. Mazingira haya ni magumu mno, upatikanaji wa vifaa ni mgumu mno. Wakati mwingine tukipata hizi pesa za jumla jumla, wakati mwingine sisi wenye jiografia ngumu inatuia ngumu sana.
EATV tumeona utekelezaji wa mradi huo ambao kwa sasa umetoa matumaini makubwa kwa wananchi hao. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.